Kwamba yale ninayoyapenda sio ninayoyatenda, ila yale ninayoyachukia ndiyo ninayoyatenda. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu ya sheria ya dhambi na mauti inayonitawala. Kupenda kufanya yanayopendeza Mungu, anasema anapenda, lakini anashangaa anafanya yasiyompendeza Mungu. Anadhihirisha kwamba ndani yake kuna sheria ya dhambi inayomtawala. Na Yesu baada ya kuona haya akaja. Na kwenye somo ambalo tumelisoma tunaonyeshwa pendo. Mwandishi anashindwa namna ya kueleza. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotufanyia Bwana, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Anaposema tazameni ni pendo la namna gani alilotufanyia Bwana, anachokieleza ni kile kilichotokea pale msalabani, kwamba hatukustahili, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu tumestahilishwa. Kwa sababu ya neema ya Mungu tumepata hii neema ya wokovu. Jambo la pili ambalo anaeleza hapa ni matumaini kwa wale wanaomngoja Kristo. Anaeleza matumaini kwa wale wanaomngoja Kristo, kwamba pamoja na hayo wale ambao wanamngoja Kristo, wale ambao wanamwamini Kristo, wanapaswa kujitakasa, wanapaswa kuishi maisha ya kupendeza Mungu. Lakini jambo la tatu anaeleza kufanana, anaeleza ahadi ya kufanana na Mungu, kwamba pamoja na hayo iko ahadi ya kufanana na Mungu, iko ahadi ya kufanana na Mungu. Kwa lugha nyingine nataka kusema tutavaa miili mingine mipya ambayo si miili hii tulio nayo sasa, ambayo itatupa kibali cha kufanana na Mungu. Na anaeleza anasema tutamwona jinsi alivyo. Kwenye kitabu cha Warumi, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 17, Mtume Paulo hapa anaeleza, anazungumza na Wayahudi ambao wanajivunia kutahiriwa kwao. Kuanzia mstari wa 11, ukajipa kiburi na hilo. Unaweza ukawa mwombaji ukajipa kiburi na hilo. Unaweza ukawa mwenyekiti wa fellowship ukajipa kiburi na hilo. Unaweza ukawa muumini wa kanisa fulani ukajipa kiburi na hilo. Lakini Mtume Paulo anasema no, hayo yote si kitu. Hii maisha yako ni mabaya. Oh, kitambulisho chako kinakutambulisha kwamba wewe ni Mkristo mzuri, lakini ndani maisha yako ni mabaya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nisikilize, kuna watu wanawahukumu watu wengine, wanawanyoshea watu wengine vidole kwamba okay, huyu ni mlevi hafai. Sikia, Biblia inasema damu ya Yesu imekwisha kumwagika pale msalabani, na kwa sababu hiyo amekuwa kiumbe kipya. Yamkini yuko hivyo alivyo, ni swala la muda tu. Ukifika ghafla ataitwa mtumishi wa Mungu. Ni nani alijua Paulo aliyekuwa muuaji kwamba angeitwa mtumishi wa Mungu? Biblia inasema mpaka leo ana nyaraka 11. Ni nani alijua? Hakuna. Usitembee ukiwanyoshea watu vidole kwa sababu ya jinsi walivyo. Kila mmoja na namna Mungu anakutana naye. Mwingine atakutana yuko huko huko kwenye dhambi na Mungu atamtoa. Mwingine atakutana yuko barabarani na Mungu atamtoa. Mwingine atakutana yuko kwenye shughuli zake atamtoa. Usihukumu watu, usijihukumu wewe mwenyewe. Kuna watu mbingu zimewasamehe lakini bado wanatembea na hatia. Yamkini umekuja kutengeneza mpaka kwa mchungaji, lakini ukitoka bado hivi kweli hili ndio silifanya, hivi kweli nimesamehewa, hivi kweli? Sikia. Mbingu zikishasema ndio, ni ishu ni ya kwako kuisamehe. Kuna watu msalaba umekwisha kuletwa kwa ajili yake. Biblia inasema msalaba ni asili ya mema, na kama msalaba ni asili ya mema, hauna sababu ya kujihukumu. Sikia, tembea kifua mbele, waambie mimi ni kiumbe kipya, sio yule ambaye mmemzoea mliokuwa mnamwita majina mengi. Mimi ni Sheria za Kiyahudi huwa nafaa auawe. Okay, ni sawa, sheria zinasema hivyo. Biblia inasema Yesu akainama chini. Wakati anainama chini, alikuwa anafuta hatia za yule mama, halafu akainuka akawatazama. Alipotazama akamwambia, ambaye hana dhambi awe wa kwanza kupiga jiwe. Halafu akainama tena. Alipoinama tena, alikuwa anamtengeneza yule mama kwa kiumbe kipya, kwamba vile mnavyomjua sivyo alivyo. Mnamleta kwangu, mnamleta kwenye kisima cha utakaso ili apate kutakaswa dhambi zake. Biblia inasema akanyanyua tena kichwa, alipotazama, Biblia inasema hakuna hata mmoja aliyebaki. Akamwambia, wako wapi washtaki wako? Akamwambia, mama, enenda zako, usitende dhambi tena. Inawezekana historia yako inaweza ikakuhukumu na watu wasikuelewe. Sikia, Yesu amekuja kuja kwa ajili yetu, na kwa sababu ya upendo wake mkuu pale Kalvari, wewe ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kifua mbele, waambie watu mimi ni kiumbe kipya, sio yule wa zamani nilikuwa mnamjua. Inawezekana unapenda kumpendeza Mungu, lakini kuna mambo yamekuzinga, yasikusumbue, yasemeshe. Sikia wewe dhambi, mimi ni kiumbe kipya. Yesu amekwisha kufa pale msalabani. Sikia, ondoka, niachie niwe huru. Tembea kifua mbele, mwambie shetani, sikia, hauwezi kunichelewesha. Mbingu zimeshasema ndio kwa ajili yangu. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 19. Biblia inaweka wazi hapo, 43 mstari wa 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Anasema tazama, hata sasa nitafanya jambo jipya. Maana yake yale ya zamani ambayo umeishi ukitembea nayo, ambia sio hayo tena. Nitafanya jambo jipya ambalo litachipuka kwenye maisha yako, ambalo litachipuka kwenye ndoa yako, ambalo litachipuka kwenye kazi yako, ambalo litachipuka kwenye biashara yako. Anasema katikati ya jangwa, mahali ambapo hakuna njia, mimi nitafanya njia. Katikati ya jangwa, mahali ambapo hakuna maji, mimi nitatoa maji. Nitafanya jambo jipya. Mungu akafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu akafanya jambo jipya kwenye kazi yako. Mungu akafanya jambo jipya kwenye ndoa yako. Yale ya zamani yamepita, wewe ni kiumbe kipya. Mungu akafanya mambo kwa mapya. Mdai Mungu hii ahadi, mwambie Mungu, umekwisha kuja kwa ajili yangu, ninahitaji upya kwenye maisha yangu, ninahitaji upya kwenye kazi yangu, nahitaji upya kwenye biashara yangu, nahitaji upya kwenye ndoa yangu. Yale ya zamani sio ninayoyataka. Tengeneza maisha yako, ishi maisha ya toba, usiishi maisha ya kujihesabia haki. Unajua kuna watu wanajihesabia haki. Nenda kamuulize yule Farisayo ukifika mbinguni, alienda mbele za Bwana na status yake imejaa. Yamkini kama ungekuwa unatafuta mfanyakazi, wakasimama wale watu wawili, mtoza ushuru na Mfarisayo. Haraka haraka Mfarisayo alikuwa anafaa, alijieleza vizuri, mimi nafunga mara mbili kwa uchuma, natoa zaka na dhabihu. Hapo jamaa aliposema mwingine akasema, Mungu unirehemu mimi mwenye dhambi. Hakuwa na maneno mengi, hakujieleza anakosali, hakujieleza ana cheo gani kanisani. Alisema unirehemu mimi mwenye dhambi. Halafu wote wawili wakashuka. Biblia inasema yule Farisayo mtoza ushuru aliyekuwa ananyoshiwa vidole, tena yule jamaa alifanya kitu cha ajabu. Sasa kama huyu mtoza ushuru huyu hapa nyuma yangu, kwa lugha nyingine nataka mwambia Mungu, huyu jamaa ni mchafu kuliko unavyofikiri. Oh, huko mtaani wana majina mengi wanamwambia. Yule jamaa akasema, Baba unirehemu. Hata hakuweza kuinua kichwa chake mbinguni, unyenyekevu wa hali ya juu, hakuweza kuangalia mbingu, akasema unirehemu mimi mwenye dhambi. Waliposhuka wote wawili, Biblia inasema mtoza ushuru alisamehewa, lakini Farisayo alirudi na dhambi zake, pamoja na status yake nzuri, lakini alirudi na dhambi zake. Mungu Cheo chako. Mungu hatazami nafasi yako, anatazama moyo safi, anatazama unyenyekevu wako, anatazama uchamungu wako. Hicho ndio kitu Mungu anakitazama. Usijitie kiburi kwa sababu ya nafasi ulionayo kanisani. Siku hizi hata Mafarisayo wapo kwenye makanisa yetu, wanajitia viburi kwa sababu ya nafasi. Wamesahau mbingu hazitazami nafasi, mbingu hazitazami cheo chako, zinatazama unyenyekevu. Ishi maisha ya toba. Kanuni ya kufanana na Mungu katika utukufu wake ni kuishi maisha ya toba, maisha yanayopendeza kila saa na kila wakati. Kuwa mtu mnyenyekevu, kuwa mtu wa toba mbele za Bwana. Ukiweza kuwasaidia watu wasaidie, lakini usiwaseme. Kuna watu wameacha kipawa, lakini wakisha kusaidia, mtaa wa pili utasikia sio hivyo. Kama Mungu amekupa hiyo neema, wavushe watu wengine, na kwa sababu hiyo kuna saa mbingu zitazungumza kwa ajili yako. Lakini usisimame kama Farisayo. Oh. Ukaanza okay, ule mradi wa Sentiana ule na milioni zangu 3 pale. Okay, ni sawa na sisi tunafurahi. Lakini hebu lisemea huko moyoni moyoni, usijitie kifua ukasema okay, ni mimi ngoja niseme jambo hili. Ukifikiri kwamba ni muhimu sana kwa Bwana, jaribu kufa siku moja, halafu baadaye urudi uulize watu waseme mambo yanaendeleaje hapa kanisani? Watasema yanaendelea vizuri kuliko ulivyokuwepo. Kwa lugha nyingine wanataka aseme ulikuwa kikwazo kwenye kazi ya Bwana. Oh, wanyenyekevu wanajua hili. Ukiwa mnyenyekevu kwa Bwana, hauhesabu yale unayoyatenda, hauhesabu mali zako, hauhesabu elimu yako, unamtazama yeye aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, yule mtoza ushuru alikuwa ni mtu mkubwa sana. Kwa lugha rahisi tungesema ni afisa wa TRA.